Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna mchezo wa KMC na Young Africans. Kwanza habari yako?
Salama ndugu mwandishi wa habari.
Wewe shabiki wa timu gani?
Salama sana. Mimi bwana ni mshabiki wa mpira Tanzania.
Bwana, mpira timu gani?
Sina timu maalum.
Bwana wewe sio hamna mtu anayeshabikia tu mpira, huna timu?
Ndio hivyo, sina timu maalum. Kwa hiyo jua tu kwamba mimi ni mshabiki wa mpira Tanzania. Timu yangu kubwa ni Taifa Stars. Naam.
Okay, kwa unapotazama mchezo wa leo Yanga wanacheza na KMC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza tukirifaa matokeo ya timu kubwa ambazo zimecheza mbili jana ambazo ni Azam pamoja na Simba, lakini leo pia Yanga na KMC. Mbio za ubingwa msimu huu unazionaje? Bado ziko wazi au tayari zimeshakuwa ndo bye bye?
Mbio za ubingwa bado. Bado kwa sababu huwezi jua nini kitatokea leo. Simba jana hajapoteza, aliteleza kidogo, amepata sare ya goli 1-1. Lakini leo hatujui nini kitatokea. Kwa hiyo mbio za ubingwa bado ziko wazi. Hiyo tu anaweza akafanya vibana mwenzake akachukua nafasi ya kuweza kuendelea vizuri.
Kwa ulivyotazama mchezo wa jana, unadhani Simba aliruhusu goli la mapema sana sekunde ya 15? Changamoto ilikuwa wapi kwenye kipindi cha kwanza hasa Simba wakaruhusu goli la mapema zaidi?
Niliuangalia mpira kwa kweli ilikuwa goli la kushangaza kwa sababu hata dakika haijafika tayari goli limeshaingia. Kubwa mimi nadhani tulijisahau, walijisahau wale mabeki.
Bwana tushakuwa
Walijisahau mabeki, wakajikuta wanaruhusu goli la mapema na liliwaadhibu mpaka dakika za mwisho zinafika lile goli likashindwa kurejea. Kwa hiyo ni mpira.
Bana, mashabiki wenzako jana wa Simba walikuwa wanasema kwamba kocha aondoke, sijui nani aondoke, ndio maana wanaharibu timu, amwachie Mgunda. Wewe kwa ulivyoitazama timu yenu, unadhani shida ni kocha mpya aliyekuja?
Nimekwambia mimi ni mshabiki wa mpira, sio mshabiki wa Simba, sio mshabiki wa Yanga. Lakini kwa kuhusu ishu ya kocha, nadhani kocha bado wampe muda. Kocha ndo kwanza amekuja. Ukiangalia timu jinsi inavyocheza, sio timu ambayo kaiandaa kocha huyu. Ni timu ambayo imeandaliwa na Mgunda. Kwa hiyo saizi inaingia taratibu kwa kocha yule Mbrazili. Kwa hiyo kusema kwamba makosa ni ya kocha moja kwa moja ni kumuonea. Ndio kwanza na mechi kama sio ya tano, ni mechi ya nne pengine. Kwa hiyo bado apewe muda, apewe muda kwa sababu timu haiwezi kajengwa siku moja.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakaanza kusema wachezaji ni wazee. Kocha jana amesema baadhi ya wachezaji ni wazee, umri umeenda. Nyinyi mnaiona timu yenu kwamba kuna wachezaji wazee wanatarajiwa kupunguza, waletwe vijana?
Nadhani huo ndio uhitaji uliopo. Kwa kweli ukiangalia performance ya Boko unaona kabisa bado anashindwa kuendana na kasi ya vijana. Tayari anatakiwa apumzike. Ukiangalia performance ya moja moja kwa mfano, ukiangalia ile goli la jana namna lilivyopatikanika, unaona kabisa kuna baadhi ya watu wanashindwa kutimiliza majukumu yao. Tumemleta Sawadogo atusaidie pale kwenye kiungo, lakini bado naye inaonekana kama anaanza kushindwa. Kwa hiyo kubwa mimi nadhani hilo la kuleta vijana ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Tuongeze nguvu pale. Tukipata nguvu, kwa sababu Simba inashindwa kushinda magoli mengi kwa sababu haina forward.
Pengine tuzungumzie michuano ya kimataifa. Baada ya mchezo huu wa leo, Yanga watasafiri kwenda Mali, Simba watasafiri kwenda Uganda kwenda kucheza na Vipers. Unazionaje nafasi za hizi timu mbili kwenye michuano ya kimataifa? Tukianza kwa upande labda wa Simba Sport Club, unaona wakifika hatua gani? Then kwa Yanga pia unaona wakifika hatua gani kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kwa upande wa Simba kajeruhiwa. Kwa hiyo bila shaka atakwenda kujaribu kuonyesha anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Vipers wakae tayari tayari. Huenda kesho, huenda mechi inayofuata Simba ikaanza kutafuta pointi, ikaanza kutafuta pointi na kujiweka mazingira mazuri ya kwenye lile kundi lao, aweze pengine kushika hata nafasi ya pili, kwa sababu unaona bado kundi liko wazi. Hata kama kuna baadhi ya watu wameshinda, lakini bado liko wazi. Kwa Yanga nadhani Mali wale watu wa Mali wale wanaona kabisa sasa hii timu imekuja kivingine. Kama kamfunga Mkongo mpenda sifa kwa maana ya TP Mazembe, bila shaka na wao wanaanza kujipanga upya, kwa sababu wanaona kwamba hii ni timu ambayo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inaenda kutafuta point. Kwa hiyo mimi naiona Yanga huenda ikapata sare kule nani Mali, na wakirejea huko wanaweza wakaendeleza kasi yao ile ambayo wanayo.
Maana mashabiki wa Tanzania mmekuwa kama nyonga hivi. Siku timu ikipata matokeo watu wewe, siku timu ikipoteza mnasonta watu, viongozi mara wachezaji mara fulani. Amuhisi kama mmekuwa mashabiki wa matokeo sana kuliko muda mwingine kuupa mpira nafasi, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kudraw.
Hapana, kazi ya shabiki ni hiyo. Kazi ya shabiki ni kuangalia makosa, kukukosoa ili wewe kama kiongozi ujipange, uangalie wapi unakosea. Kwa hiyo shabiki ni kioo.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kiongozi unajitazama, nawezaje kufanikisha, watu wanataka hiki, tufanye nini? Kwa hiyo ukisema ni vinyonga unakosea. Sisi ni vioo. Tunaangalia wapi kuna tatizo, tunakushauri, ukirekebisha timu itafanya vizuri. Lengo letu ili tuingize hela kwenye pengine ya jezi hizo, tunatumia nguvu kubwa kuingia uwanjani, tunatumia nguvu kubwa, hela zetu tunazotafuta kwa uchungu, lazima tukaone kitu bora. Kwa hiyo wewe kukukosoa ni wajibu wako, kwa sababu tumeweka pale kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, lengo letu ni timu kufanya vizuri.
Timu zetu za hizi vilabu vikubwa Yanga, Simba, Azam vimekuwa vikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini changamoto ipo kwenye timu ya taifa ambayo wewe umesema ndo shabiki nambari moja wa Taifa Stars. Unadhani changamoto iko wapi? Taifa Stars haifanyi vizuri, haipo chani, haishiriki labda World Cup, haifiki mbali, haifiki nani AFCON, haifiki mbali. Unadhani changamoto unaiona wapi hasa kwenye timu ya taifa?
Angalia hata timu zetu za ligi kuu ambazo zinafanya vizuri, wachezaji wengi wanatoka wapi? Utaona hapo tuna wachezaji wengi wa nje.
Sio kwamba wachezaji wa kigeni waje waongeze nguvu kwa waongeze nguvu na ujuzi kwa wachezaji wa ndani.
Ndugu yangu, timu ya taifa inaundwa na wachezaji wa ndani. Sasa ukiona kwamba timu yako ya ndani inashindwa, wachezaji wake wanashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha timu zako ambazo zinafanya vizuri kimataifa, wewe una tatizo. Kwa hiyo watu wengi wanaokuja ukiona kwenye klabu zetu, kwa mfano Simba, Yanga, Azam, wengi wanaocheza pale ni wageni. Sasa inapokuja issue ya timu ya taifa sasa kucheza, maanake wewe unakosa watu wa kukusaidia kwenye timu yako ya taifa. Ndio maana unaona timu zetu inashindwa kufanya vizuri. Lakini kubwa ambalo wanaweza wakafanya na tukafika mbali, nadhani ni hizi academy. Bado hatujafanya vizuri sana kwenye academy. Nadhani ziko unaweza ukazihesabu. Najua tu moja hiyo si ya ile ya Arusha kule. Ndio hiyo ambayo unaweza akaijua pengine na ile aliyokuwa anafundishwa bana Mecky Maxime. Lakini hakuna zingine ambazo zinaweza zikatoa watu wakasaidia wakaonekana huko nje wakaenda wakafanya vizuri. Juzi nilikuwa naona Mwananchi pale wanamhoji yule kijana anayefanya kule La Liga nadhani. Watu kama wao tunatakiwa wawe wengi, kwamba ukiita timu yako ya taifa yaani unajua una nani anakusaidia. Sasa hizi tukiita timu ya taifa tunategemea wawili tu. Mbwana Samatta plus yule Kevin John Mbappe. Pengine na yule mwingine nani yule Msuva. Sasa unaona kabisa bado tunayumba. Nadhani bado tuwekeze sana kwenye academy zetu. Tutoe hela, bali tutoe hela.
Bwana, mimi nikushukuru mtu wa soka.
Asante sana bwana.
Pamoja.